Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 4. Kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tunaendelea kujifunza misingi ya kibiblia ya kufanikisha kiuchumi, na tayari tushaona misingi minne ambayo tayari tushaipitia. Leo niko hapa kukupa msingi wa tano, msingi wa tano ili ufanikiwe kiuchumi. Kumbuka tunaendelea kuangalizia yale maandiko matatu makubwa. Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo ni hasara tu. Mhubiri 10:15, kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, maana hawajui njia ya kuendea mjini. Wanafanya kazi hawajui soko liliko, na kwa hiyo wote wanachoka. Biblia inasema ukifanya kazi hujui soko liliko, wewe ni mpumbavu. Mhubiri 10:15. Zaburi 11:3, misingi ikiharibika wenye haki watafanya nini? Kwa hiyo tunaangalizia maandiko makubwa matatu. Msingi wa tano ambao nataka kukupa leo unasema fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Na Mungu amekusudia ya kwamba kubariki kupitia kazi, na kwa kadri ambavyo unafanya bidii katika kazi unafanya kuwa tofauti na upate faida zaidi ya kawaida. Hiyo ni kanuni ya kimbingu kabisa. Nitakusomea maandiko mengi mengi kidogo, alafu nitakupa mambo kama manne matano ambayo yamefungwa kwenye huu msingi. Andiko la kwanza nataka nikupe Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kwa hiyo umeona, sio tu kufanya kazi, ufanye kazi kwa bidii. Mkono wake aliye na bidii unatajirisha. Ndivyo Biblia inavyosema. Utajiri, unafanikiwa kiuchumi kwa kuwa na bidii, sio tu kufanya kazi kawaida. Mithali 11 mstari wa 27, atafutaye mema kwa bidii, atafutaye mema mafanikio kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia. Mithali 12:24, mkono wa mwenye bidii utatawala. Kumbuka tulikotoka, wewe ni mtawala, na ili utawale uwe na hali nzuri ya kiuchumi, na hiyo inakuja kwa mkono wa bidii, bali mvivu atalipishwa kodi. Mvivu atalipishwa kodi. Mithali 12:27, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mwenye bidii anazo mali za thamani. Mithali 13 mstari wa 4, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Nataka uone neno bidii, bidii. Mithali 16:26, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Umeona, kuna bidii ya mikono, kuna bidii ya kinywa. 21:5 Mithali 21:5 Mithali, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo yenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kwa hiyo umeona bidii inakufanya kuelekea kwenye utajiri na mawazo yenye bidii. Kwa hiyo unaona bidii kama za aina tatu: mkono wa mwenye bidii, kinywa cha bidii, mawazo ya bidii. Jambo la tatu ambalo unaona yanakufanya uelekee kwenye utajiri. 22:29 Mithali, je, wameona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Na mwisho 27 Mithali 23, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Kwa hiyo unaona hapo kuna bidii tatu zimetajwa kwenye hii mistari. Mkono wenye bidii maana yake ni bidii katika kazi. Kinywa cha bidii kinakutajirisha, maana yake maneno unayotaja yaonyeshe bidii yako, lakini mawazo ya mtu mwenye bidii yanaelekea kwenye utajiri. Nataka uone mambo kadhaa. Jambo la kwanza, uone kwa mistari hii mingi niliyokusomea kwamba bidii ni ufunguo wa kukuondoa kana umaskini. Bidii ni mlango wa utajiri na wa mema kukujia. Bidii ni mlango wa utajiri na mema kukujia. Ile Mithali 14 tumesoma na 11:27 ndivyo inavyotuambia. Jambo la pili, nataka uone kama unafanya biashara, vifanye kuwa na bidii. Kama unafanya biashara, jifunze kuwa na bidii. Unapokuwa na bidii, unafungua neema ya kusamehewa kodi. Mithali 12:24 ndivyo anavyosema. Anasema mtu mvivu atalipishwa kodi. Hiyo ni Mithali 12:24. Mithali ile 12:24, mkono mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kwa hiyo bidii kwenye biashara inakufanya uwe na msamaha au neema ya kusamehewa kodi na serikali. Ndivyo ilivyo hata leo. Najua ni wachache sana wanajua kwamba hata hapa nchini Kuna dirisha la kusamehewa kodi kama unazalisha kwa mfano kwa kupeleka au kwa kuuza vitu vyako nje. Kuna vitu vinaitwa export processing zone. Unaweza ukafungua biashara yako kule na unasamehewa kodi hadi miaka 10 haulipi kodi. Nini kitakufanya ufike hicho kiwango? Bidii yako ya kufanya biashara na kutafuta masoko nje ya nchi. Kwa hiyo hakikisha unafanya bidii. Fikiri ukisamehewa kodi miaka 10. Huo ni utajiri, ni mlango mkubwa wa kufanikisha kiutajiri. Jambo la tatu, kuna uhusiano wa kinywa na bidii ya kazi kama nilivyosema. Biblia inasema ujitamkie maneno ya kukufanikisha. Hakikisha unajitamkia maneno ya kukufanikisha. Ile Mithali 16:26 ndilo jambo analosema, nafsi yake mfanyakazi huifanya kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Kwa hiyo jitamkie maneno ya kukufanikisha. 21 pia 5, mawazo ya mwenye bidii huleta utajiri, bali kila mwenye pupa huelekea umaskini. Mawazo, maneno yako yanaleta bidii. Jitamkie maneno ya bidii, waza mawazo yenye bidii, na ndivyo unavyojijengea uwezo wa kufanya kazi kwa mkono wako kwa bidii. Isaya 38 mstari wa 15 imeandikwa namna hii. Isaya 38 mstari wa 15 inasema, niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Afu angalia, nitakwenda polepole miaka yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Uchungu wa nafsi unaleta uzito wa kiutendaji, unapunguza au kuondoa bidii ya kazi. Na anasema ukiwa na uchungu utakwenda polepole kwa nafsi yako. Kwa hiyo unaondoaje huo uchungu? Kwa kujisemesha. Mawazo yako yawe ya bidii, maneno yako yawe ya bidii, ili kuondoa huo uchungu ndani, labda wa hasara, wa kukosa. Huo uchungu ili uondoke, lazima ujisemeshe, lazima ujiwazie mema, yaongeze bidii yako ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uone vyema, uone unakotakiwa kuona. Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Uone unavyoona, mawazo yako yanajengeka kujiona kwamba wewe ni mwenye bidii. Hatua ya pili, lazima ujinenee mema. Nikusomea mistari hapo, Mithali 12:14, 13:2-3 na mithali nyingine. Maneno ya kinywa chako yawe kukuelekeza kwenye bidii, lakini pia uone mafanikio au faida inapokuja, ufanye kuiona hiyo faida kwanza akilini na kwenye mawazo yako, na ufanye kazi kwa bidii. Kadri unavyofanya kazi kwa bidii ndivyo ambavyo unaongeza uwezo wako wa kufanikisha kiuchumi, wa kufanikiwa kiuchumi. Ni muhimu sana. Mithali 12:14 inasema kwamba mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Kwa hiyo matunda ya kinywa yanakupa kushiba mema, matendo ya mikono yako unarudishiwa. Kwa hiyo hakikisha unaona vyema, hakikisha unajinenea mema, unafanya kazi kwa bidii, na ndivyo mafanikio yanavyokuja. Kumbuka, ona vyema, jiwazie vyema, jinenee vyema, fanya kazi kwa bidii, ndivyo mafanikio yatakavyokujia. Jambo la nne nalotaka ulione ni kwamba vile bidii au kama vile kipawa, karama inavyokupa fursa ya kuonana na wakuu, kama tulivyosoma Mithali 18 ile mstari wa 16, bidii pia inafanya kazi hiyo hiyo. Ile Mithali 22:29 tuliyosoma inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kumbuka nilivyokuambia karama ili ikupe mafanikio 17, Mithali inasema lazima igeuke, lazima uifanyie kazi. Na hapa ndicho anachokisema. Unavyoweka bidii kwenye kazi ndivyo ambavyo karama yako inakufikisha mbele ya wakuu. Unahitaji bidii. Jambo la tano nafikiri la mwisho kwa leo ambalo nitakwambia ni kwamba ni muhimu sana ukawa na Mithali 23, 27, 23, jambo ambalo inalisema. Mithali ile sura ya 27 mstari wa 23 unasema, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuwaangalia sana ng'ombe zako. Kumbuka tulikotoka kwenye kile kipengele cha kujitoa sadaka kama sehemu ambako fedha imejificha. Ufanye bidii kujua hali ya makundi yako binafsi, ujue hali ya biashara yako, jifunze biashara yako, jifunze taratibu za kumanage fedha, jifunze jinsi ya kufanya biashara yako kitaalam zaidi, mwenyewe ujue hali ya makundi ya ng'ombe, uwe na bidii ya kujua biashara yako kwa undani, na kwa kufanya hivyo unafanikiwa kiuchumi. Mungu akubariki sana. Nachokupa na kutakutia moyo mwaka huu, ongeze bidii katika kile unachokifanya. Uone vyema maono yako na mawazo yako yawaze kuwa wenye kufanikiwa, uwe na bidii katika kuwaza kufanikiwa.
Baada ya hapo ujinenee mafanikio, uwe na bidii, maneno ya kinywa chako yawe ni ya matunda ya mafanikio. Fanya kazi kwa bidii kwa mkono wako, ukijua makundi ya ng'ombe wako, biashara yako jinsi inavyoenda, mafanikio yatakuwa ni lazima kwenye maisha yako ukiendelea kumwamini Mungu. Ni neema ambayo Mungu amekupa, na hii iwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kesho tutaendelea na msingi wa sita. Usikose kipindi hiki kila siku saa 12 asubuhi. Mungu akubariki sana.